KTN Leo jioni hii. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Nairobi Gideon Mbuvi Sonko alifika mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusu ama linalohusika na masuala ya mahesabu na matumizi ya pesa za kaunti ili kujibu maswali kuhusu jinsi pesa za umma zilitumika katika kipindi cha mwaka 2016 hadi 2017. Inaarifiwa kuwa gavana Sonko anataka kikao hicho kiahirishwe, akisema kuwa hana stakabadhi zinazohitajika baada ya kuzuiliwa kurejea ofisini kutokana na mashtaka ya ufisadi yanayomkabili.
Mr. Chair, let me start by saying this. I support the NMS because this is an initiative by His Excellency the President. And Mr. Chair, I remember very vividly, just a couple of weeks ago, we were with the President in a function at Arboretum. And the President told me, support NMS. I cannot fight the President. Mr. Chair, I want to tell this House that I don't have any problems with NMS, but I want, pursuant to Article 96, as I've stated earlier, which empowers this House to protect the interests of the counties, Mr. Chair. Mr. Chair, we want this committee to oversee the process of harmonizing our relationship with NMS, Mr. Chair. Mr. Chair, the NMS is doing a good job, but everybody who is supporting NMS is talking about Article 187 of the Constitution. They just talk about the first part of this Article 187, which mainly talks about the transfer of functions. That is a government, any government can transfer functions to another level of government. But
Kwingineko, wakazi wa eneo la Kijiwetanga mjini Malindi kule katika kaunti ya Kilifi wameilaumu kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power kwa madai ya kulala kazini. Hii ni baada ya wakazi hao kukaa gizani yapata miezi mitatu sasa tangu ilipoanguka ile transformer inayounganisha nguvu za umeme katika kiunga cha Kijiwetanga na maeneo ya karibu. Kiongozi wa wakazi hao Mohamed Hamisi alidai kuwa mbali na zaidi ya familia 50 kuishi gizani, giza hilo limechangia vitendo viovu kama vile ubakaji na ujangili.
Matatizo tunayopata ni kuhusu moto. Transformer ime blow out 3 months back, na kila tukienda kwa ofisi ya watu wa power wanatuambia ngoja ngoja ngoja, na sisi ni watu ambao tunahitaji moto kwa hali ya juu kabisa. Maanake ni wafugaji wa samaki, wafugaji wa kuku. Mbali na corona kwamba tumekosa market, lakini mafriji alikuwa tusaidia kustore nyama zetu ili tuweze kuuza polepole.
Sisi huku Kijiwetanga tuna shida ya maji. Maji ni maboholi. Gonya hayo maboholi badala ya maboholi yanatumia moto. Moto umekufa. Transformer imepiga basi kitambo. Tukiona watu wa moto wanakuja, tukiwafuata wanakimbia.
Vijana wawili walitoka nje kwa sababu saa hii ni msimu wa mvua, wametoka nje wakaumwa na nyoka. Ni kwa sababu hakuna mwanga. Kungelikuwa kuna mwanga, angelikuwa anaweza kuona kwamba huu ni nyoka, akauawa. Hii ni hatari kwa maisha ya binadamu. Na tukaenda kwa ile ofisi, anasema kwamba tusubirie, lakini hakuna specific date ya kwamba tusubirie mpaka kufikia hiyo date tupate moto hapa. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba tumepeana ultimatum ya 7 days, failure to which tutaandamana mpaka ofisi ya Macharia na tumtoe.
Na serikali kuu imetoa mwelekeo kwa makanisa jinsi yatarejelea shughuli zao, huku wazee wa umri wa zaidi ya miaka 58 na watoto chini ya umri wa miaka 13 wakitakiwa kubaki majumbani. Wachungaji kutoka maeneo ya Taita Taveta kule wamepinga baadhi ya masharti hayo, kama anavyoelezea mwanahabari Hezron Kimari kutoka sehemu ya Taveta.
Naam, serikali imetoa mwelekeo wa jinsi makanisa yatarejelea shughuli zake kila siku ya Jumapili, lakini viongozi wa kidini katika eneo la Taveta katika kaunti hii ya Taita Taveta wameonekana kuwa na maoni mseto kuhusiana na kufunguliwa kwa makanisa. Hebu tusikie maoni yao.
This is a release that we have agreed, all of us pastors of Taveta, and it reads thus. This is not a saying of one pastor, but a saying of the voice of all the pastors of Taveta. Indeed, the whole world is in a precedent times, and nations are grumbling on how to defeat this enemy called COVID-19 disease. We, the Taveta pastors, hereby stand with our government in fighting the demonic disease by adhering to laid down guidelines in line with the reopening of places of worship. We have already marked our churches and our church halls in observation of the 1.5 meter distance. We have placed in our church compound hand washing points. All our congregants have been advised to put face masks at all time, except maybe when one is preaching or singing. All of us have armed ourselves with hand sanitizers, and we also thank our Deputy County Commissioner and his office for supplying us with some sanitizers. Now, we request the authorities to reconsider the following. Number one, to review the set time of worship, for 1 hour cannot accommodate worship program in most religious denominations. We therefore appeal the set time to be increased. The church, just as other essential service groups, is also essential. When I talk of essential services, the church is also one of the essential services because it gives the spiritual nourishment to the people. Now, looking into that, I think as citizens of Kenya, we also deserve to be considered or to be incorporated when making decisions, especially for the church matters as the body of Christ.
Hatuoni vile tutakaa lisaa limoja kanisani tukiabudu, kwa sababu hakuna udhibitisho wa kisayansi wa kuonyesha kwamba viini vya korona vinaanza kufanya kazi tukizidi lisaa limoja. Hakuna udhibitisho wowote. Kwa mfano, kutoka Taveta mpaka Nairobi ni masaa karibu 7 ama 8, na tunaingia kwa gari moja inabeba watu 8, ambayo distance yake ni kidogo, less than 1.5 meters, na tunakaa masaa 7 kwa gari. Kwa nini kanisani ndio tukae 1 hour? Hakuna udhibitisho wa kisayansi, na ndio maana tunakatana na hiyo. Ya pili, hauwezi ukasema mzee wa miaka 58 kwenda juu asije kanisani, na mtoto aliye miaka 13 kuteremka chini asije kanisani. Tukifanya hivyo, Wakenya tutakuwa tumeondoa hekima kanisani na tutakuwa tumeondoa nidhamu kanisani. Tutabaki na kizazi kisicho na hekima na kizazi kisicho na nidhamu. Lakini kama parliament wanakutana, kama kwa senate wanakutana, kama kwa kokote kule wanakutana, basi nasi wasizuiwe, maana wengi wetu ni wahuduma.
Naam, hayo ndiyo maoni ya viongozi wa kidini kutoka hapa Taveta wakizungumzia swala zima la mikakati ya kufunguliwa kwa makanisa. Nikiripotia KTN News kutoka Taveta, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi nchini demokrasia kule DR Congo, yani.